Level na viko viwango na ziko njia ambazo mataifa wanazitumia kufanikiwa. Hizo njia wewe ukishaokoka hazitakuletea matokeo, kwa sababu njia zao wana madhabahu yao wanaomtumikia, njia zao zina masharti yao na madhabahu yao ambao wao wanaamini. Na wewe ukishaokoka kuna njia zako na namna yako ya kuifuata ahadi ya Mungu katika eneo la uchumi na fedha. Tutakaa sana kidogo hapa na ninagusa vitu vitatu tu leo. Kama unaandika, andika, kwa sababu unaweza nisivimalize kutokana na muda. Cha kwanza tutaangalia kitu cha kwanza ambacho tutakiangalia kwa kina, mimi ndio naanza alafu Mungu ndio anafanya. Andika, mimi ndio naanza alafu Mungu ndio anafanya. Pointi ya pili ambayo tutaigusa leo, mbegu ya neno la Mungu katika mafanikio yangu kiuchumi. Mbegu ya neno la Mungu katika mafanikio yangu kiuchumi. Pointi ya tatu, Mungu anakufanikisha kifedha kwa ajili ya ufalme wake. Mungu anakufanikisha kifedha kwa ajili ya ufalme wake. Amen. Tumeandika wote, sio? Niweza nisikave zote, lakini hivyo ndivyo vya msingi sana tuvikave. Nitajitahidi tukimbizane na muda itukave. Na kukumbusha jambo la msingi sana, mimi na wewe kufanikiwa kifedha ni yani Mungu, mimi na wewe tusipofanikiwa kifedha, Mungu hafurahii sana, kwa sababu nikishaokoka ninakuwa mrithi wa ufalme wa nini? Wa mbinguni. Ninaambatanishwa na agano la Ibrahim na kuwa mrithi la ufalme wa nini? Wa mbinguni. My provisions, nikishaokoka, nikishampokea Yesu, provision yangu inakuwa ni heaven. Na heaven hakuna kitu hakipo. Kwa hiyo Mungu hafurahii sisi kuishi katika shida.